Ngoja kwanza nicheke, alafu nikae mkao wa kukujibu we mwenye nyumba. Wewe hapa sipo kulipa kodi, wagu unachukua hadi vyombo. Alafu unategemea mimi ndo nimlee. Walevi kama hawa mimi ni wale. Sina huo huruma. Upo baba?
Nakusikiliza.
Tena wewe ikifika zamu yangu ya kulipa kodi, unavokesha mlangoni kwangu sasa. Yaani wewe baba uko kama sijui unalalaga unaota tu kodi yangu. Unategemea nikiwachekea hawa, nitakulipaje hiyo kodi? Aya, isitoshe kodi. Kila muda bakuli mlangoni na hili litoto lako hili lijukuu. Mnapenda kula nyie. Sijui ndo maana mlijenga hii nyumba ya upangaji.
Tena sitaki ugali na mchicha, nataka ugali na nyama na samaki mkubwa.
Naona wewe baba mwenye nyumba anataka kunizoea sasa. Yaani huyo mjukuu wako nitakuja kumfanyia kitendo, hatoamini macho yake. Na wewe cha uroho.
Unanitishia?
Haya unasema?
Unanitishia Chifu Jasuba Makachero.
Yaani hapa baba kwetu ni Riaga. Siogopi chochote. Kama nawauzia warevi kuliko wewe hapa ambao hujalewa. Wewe nakuogopa kwanza.
Yawa.
Baba mwenye nyumba. Hapo hapo. Mimi ninachohitaji ya niletee godoro langu basi.
Subiri nicheze nayo. Unanitishia mimi Jasuba Chief Makachero. Ih! Tutaona, ngoja hii jua ipotee.
Naisubiri hiyo siku na mimi nione. Lakini godoro sirudishi, na wewe ukimtaka nenda ukalale kwake. Au wewe beba familia yako, unadhani unamuona mwenye nyumba huyo hapa, kalale kwake. Na wewe una chumba, una godoro kamlazepo, lakini sirudishi.
Babu, usimfukuze huyu mtu hapa nyumbani.
Huyu anijui. Tubisane uone.
Fanya unachoweza. Godoro sirudishi, na wewe chakula sikupafulii.
Tena urudishe godoro ya hii kijana.
Akalale kwako kama unaona ni raha.
Unaona? Mnamsikiliza? Mnaona mineno yake?
Uona mtisho namwambia utaona. Wewe tishi mtu bana.
Hii nyadundi imetoka wapi? Mitoto midogo nitishia mimi.
Wewe tishi mtu.
Kwa hiyo unataka kunitishia? Hii mitoto ina wasasi kweli.
Hawa baba, mtu wafanyaje hawa? Tuwanyunda au tuzalilishe? Wadogo. Kwanza mashingapi hapo?
Hatuna lolote, hatuna lolote brother. Hatuna chochote.
Yaani wanafunzi mnakosoa hela. Na chochote.
Lolote brother.
Kaa kimya na kapo. Naongea, uone unaongea.
Tusameheni tu brother, yaani tusameheni. Sisi tumetoka shule.
Wa, tulia. Oa.
Wafuka pengo. Oa. Ah, madogo kwa naficha vitu. Patie kwanza sana. Nipe sana.
Bro, tusamehe Brother, tusamehe tu brother.
Hapana jamani, tusameheni jamani. Tulia. Tulia.
Tusamehe tu brother.
Dogo.
Brother, tusamehe.
Kwanza wewe tulie na wewe.
Tulia, tulia, tulia.
Ah, chochote.
Hatuna chochote brother.
Tulia.
Tusamehe brother.
Oa.
Tusamehe tu brother.
Mna hela hamna?
Hatuna hela chochote, hatuna chochote brother. Brother, tusamehe brother.
Toa wasikie.
Brother, lolote brother, tusamehe tu brother.
Hauna lolote.
Hatuna chochote.
Wakapengo, shika vizuri yako ondoka.
Wewe tulia.
Fanya kwanza
Mnalima naye kwanza, leta hii. Hii ndio nakupa kisirani, leta achia.
Kapengo fanya. Taratibu.
Na leo unajipima unaona sawa.
Kama hutaki nikuue.
Na hii inatoka au imeng'ang'ania hii? Ni bahati yako. Sasa hii nakuachia.
Oa, vua nguo.
Oa.
Vua nguo na wewe, vua nguo.
Maliza, maliza. Leta kwanza hii kabla ya nguo.
Wavua.
Nyanyuka, leta na hii viatu wewe.
Vua na suruali, vua suruali, vua. Wala wewe vua shati.
Kila kitu toa, toa, toa. Toa na hii, toa.
Brother, tusamehe tu brother.
Vua.
Brother, vua, vua, vua.
Toa, toa, toa. Haya.
Brother,
Na kingine nini? Au na bukta tutoe?
Hata bukta, hata bukta.
Ndio ukuta tumwache. Haya.
Haya.
Yeye huko.
Kapengo. Tumewini.
Shaanza kulialia. Wewe.
Tulia. Ah ah. Dogo, nitakupiga. Nipe kwanza tano Kapengo.
Wadogo tulia hapa. Tulia, tulia, tulia. Na ukileta usenge tunakupiunda hata ya kichwa. Tulia.
Kapengo.
Oa.
Usiwakoe.
Ah.
Ruka kachura.
Chemka baba.
Kachura bana, una bata. Bata. Atafua. Umesimama.
Mkono wa sheria hauchoki kufika, ukweli ukisimama, uongo huanguka. Mkono wa sheria, haki itatawala, hakuna aliye juu ya sheria milele. Mtoto analia kimya usiku, macho yake yana
Jamani mzee, mbona umekaa chooni?
Wewe umepita mara ya moja unakuja huku chooni. Tena unarudia tena huku. Utajaza hii choo.
Jamani, kwani choo
Kana hiyo mizigo yako bwana. Hii choo itajaa hapa. We kila siku ni kunya tu hapa. Wewe
Basi naomba niruhusu niingie hata mara moja.
Tuheshimiane. Kila saa unapita hapa chooni, kila saa chooni.
Mzee nakuomba, tumbo inaniuma.
Yaani mtu unakuja huku mara kwa mara, umekula hata una city boda boda. Tena heshima iwepo kabisa kwa hii choo. Sikuchimba kila mtu unakunya hapa. Kaa na hiyo mizigo yako huko.
Jamani, kuna shida gani hapa? Mbona makelele? Wengine tuna shughuli zetu huko.
Mama, nimepita huko njiani, nimekutana na vibaka, wamenyang'anya mkoba wangu.
Wewe umepita njia gani?
Huko chini.
Wewe si nishakukataza hiyo njia ni mbaya usipite. Sasa umfanyeje? Umepita huko tena?
Yaani mama, usiamini, wamechukua mkoba pamoja na pesa zote.
Jamani, mwanangu, pole. Hela yote imeenda. Pole, ya ataisha tu mwanangu. Ndio hivyo waizi wanaibia, wamekuachia moyo wako. Basi hamna shida. Hebu peleka hii mboga ndani, tuhamie ndani. Giza limeshaingia. Tupikie tu ndani, hata hapa tutapatwa na vibaka.
Kelele ni chuo kikuu iliyoko Uganda.
Eti dada, kuna shida gani? Dada, mimi tumbo linanisumbua. Nataka kuingia chooni na shangaa mzee anakuja kukaa chooni.
Hivyo baba mwenye nyumba ndo mambo gani hayo? Umepangisha hapa upangaji unakatalia choo ndo maana gani? Mtu anaumwa tumbo unamkatalia. Mnatupigia kelele wengine huku tuna shughuli zetu.
Imepita mara ya moja, ikaingia huku. Ikarudia mara ya mbili tena, ikarudia huku. Sasa hii choo imekuwa nini sasa?
Kwani kuna ubaya? Hiyo ni huduma kama huduma nyingine. Hata akienda mara tano, sipo kwako na nakulipa kodi mzee. Mbona hivyo lakini?
Sio vizuri bwana, mruhusu mwenzio aingie chooni.
Sasa peleka choo, unajua wewe ipeleke hiyo mzigo yake. Lakini hapa hakuna. Hakuna cha huduma namna hiyo hapa. Tena wewe usiniletee miguu imekomaa kama ya jogoo hapa. Tuheshimiane kwa hii choo.
Yaani huyu mzee.
Kama huwezi ondoka.
Sasa subiri, umekatalia chooni, naenda kujisaidia ndani. Tuondoke.
Kwa hiyo mnanitishia. Wana hii yenye miguu iliyokomaa kama ya jogoo. Tena una singo kama cabbage.
Baba wa nyumba akageuka mwamuzi. Ah.
Vipi? Majeni vipi? Mbona kimya sana hapa?
Mme wangu, mi kitu ambacho nataka uniambie leo, humu ndani umeoa wanawake wangapi?
Hilo swali unaloniuliza mimi ni gumu sana.
Gumu? Gumu kivipi? Dadako amekuja amenikuta pale nje ninafua, amenipiga. Amemwaga hadi nguo zako, kisha asubuhi pale utazikuta pale chini.
Mdogo wangu. Na? Unaongeleka kweli?
Sio kweli kaka.
Mimi naona usiku umeingia. Hilo swala tutazungumza kesho.
Mkono wa sheria hauchoki kufika, ukweli ukisimama, uongo huanguka. Mkono wa sheria, haki itatawala, hakuna aliye juu ya sheria milele. Mtoto analia kimya usiku, macho yake yanaomba huruma. Mama wa kambo akasahau upendo, akaacha majeraha ya.